Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena mimi na Rebeka tunakuja na mada moto moto ya kusema wenzio, marafiki au watu wanakunenaje?
Mm.
Wanasema wewe ni mtu wa aina gani au wanakupa sifa gani? Unajua Rebeka, unajua hili swali limekuwa common kila sehemu.
Mm.
Najua makazini wanaweza hata kwa kuuliza we mwenyewe au wanaweza wakakuuliza, je, tukitafuta reference kupata reference hiki ulichokisema wewe kuhusu wewe, je, itakuwa ni hivyo na mengine kama hayo ya.
Sana. Mm. Mhm. Mm.
Sasa wewe unafikiri kuna umuhimu gani wa mtu kujua au kwa mtu kuitwa kujijua kwamba anajulikana vipi?
Okay, kwa hiyo kwanza kwa nini hii topic imekuja kwanza tuzungumzie hivyo? Kwa sababu mara nyingine hamna mtu ambaye yuko perfect, na wewe kujijua watu wanakusemaje inaweza ikakufanya nini, ikakusaidia kurekebisha pale ambapo panatakiwa kurekebishika.
Saidia.
Na vile vile kwa mfano kwa employees especially hapa Uingereza, ukienda kwenye interview, swali ambalo mojawapo ulitegemee kuulizwa, kwanza utaulizwa ehe, describe yourself. Utadescribe mwenyewe kwa raha zako, utajipamba pamba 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 na mapambo yote. Ukimaliza wanakuangalia tu, wanakuambia, and what about your friends, what would they say about you? Hapo sasa ndio akili inaanza kuja, oh, they say I'm friendly, I am this, I am helpful, I am very serious, I am hard work.
Hardworking.
Okay, and what about the negative side? What do they say about you? Anything negative about you? Hapo ndo akili mkichwa sasa. Kwa nini?
Mi,
Sababu wanataka wajue, are you aware of your fault? Kwa sababu hamna mtu aliyeko perfect.
mimi mara ya kwanza nilipoulizwa hilo swali Rebeka, nilifikiri wamekosea.
Ehe,
Kwa hiyo nikamwambia, did you ask my weakness?
ehe,
Eh? Nikafikiri wamekosea swali.
eh. Umeona eh?
Yeah. Mhm.
Mm. Lakini baadaye nimekuja kujua kwa sababu ukija kuangalia ni kwamba they want to know, are you aware of your weaknesses, and if you are aware of them, how are you dealing with them?
Lakini point
Kwa sababu hilo swali hata ukiulizwa lazima hizo kwenye hizo negative parts usilimalizie tu ya rafiki zangu wanasema mimi ni kwa mfano unaweza ukasema rafiki zangu wanasema mimi huwa nachelewa kila mahali, so how are you dealing with it?
trying to yeah.
Kwa hiyo lazima umalizie kwa kusema hivi, I'm working on it, I am trying my best. Kwa hiyo wanakuona you are somebody who know who you are. Lakini vile vile Joy, tusiende mbali, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alitakaga watu ajue watu wanasemaje kuhusu yeye. Tukisoma Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 20, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Mm.
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Ah, Yesu alikuwa na mitego na yeye.
Mhm. Ah.
Msizungumzie wale nao walijaribu kutaka kulikimbia swali, wanaanza kusema watu wanasema hivi na hivi.
Mhm. Wale. Mm.
Ehe, wale akamwambia nyinyi sasa nawaulizeni. Akasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Haitalishinda.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Mm-hmm. Kwa sababu hapa Yesu alifika mahali ambapo alitaka kujua sasa hawa wanafunzi wangu wananijua mimi ni nani?
Mm.
Umeona? Sababu ni muhimu watu kukujua wewe ni nani.
Na,
Na mi nakumbuka wakati nafanyiwa hizo, unajua saa nyingine kama umepitia agency kwenye kazi huwa wanakutrain kabla hujaenda kwenye interview. Wakawa wananiambia it's better if you go to somebody ambaye unamtrust, hata pindisha pindisha, umuulize, umwambie eti wewe ukiulizwa kuhusu mimi utaniambia ni nani? Yaani yule rafiki yako akwambie ukweli kwamba mi nadhani we kweli uko hivi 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 hivi, lakini hapa ndipo unapotuanoi when you do this.
mm.
Umeona, ili upate kurekebisha.
Usi, usinifanye na mimi nikuulize sasa hivi na mimi unanijuaje au unanitaje?
Unaniweka kwenye spot, unaniweka kwenye spot, don't put me on spot.
Ah, lakini kweli unajua Rebeka, kuna umuhimu wa mtu kujua na mtu kuwa aware of how people call you or know you for, kwa sababu kuna watu wengi unajua hawajali.
Lakini
Watu wanasema hivi, mimi I don't care what people think about me, lakini ukimsikia mtu anaongea hivyo kwamba sijali watu wanawaza nini kuhusu mimi, ujue huyo mtu ye mwenyewe anajua weaknesses zake. Hiyo ni namba moja, na namba mbili ni kwamba amefungwa, eh?
Hataki kuwork on them, Hataki kuwork on the nani nani za
Hataki kuwork on them, labda kwa sababu ameshajaribu kuwork on any of them na akashindwa. Na the bottom line ni kwamba kama ni vitu ambavyo sio vizuri, kwa sababu ngoja nikwambie, kuna kipindi baada ya hilo swali, lakini lilivyokuwa limeruhusiwa kuingizwa kwenye interview sio muda mrefu sana, nafikiri maybe kama 7 5 maybe to 7 years ago ndio tulikuwa tunaanza kuulizwa hilo swali. Walikuwa sana wanakuuliza tu vitu vyako vizuri, si ndio? Kwa hiyo mimi nakumbuka wakati sasa tumekuja kuanza kufanya interview ya mtu, akaja huyo kijana tunamuuliza. Mi nilicheka. Unajua wazungu mara nyingine wako very honest, eh? Mara zote tuseme. Akaja huyo kijana anaulizwa, kwa hiyo wewe, yeah, how do you describe yourself? Akasema, well, I'm me, I'm me. I can work hard. Yeah, I work hard. Yeah, anything you give me, I'll do.
I'll do.
But the other side, I don't take any nonsense from anybody, whether it's the boss, unasikia, whether it's the boss or anybody. Sasa we fikiria, we ndio boss, umekaa pale, unajua kwamba huyu mtu gani sasa nitakuwa na mhaya, yaani karakta yake mwenyewe anajijua na anaulizwa hivyo.
Exactly.
Kwa hiyo tukimuita mtu au ukimuita ndugu yako aje akuelezea aseme we ni mtu gani, atakwambia, akasema, they will tell you I don't joke.
Your friend, yeah.
I don't joke with any nonsense. Can you imagine?
Uh-huh.
Kwa hiyo tulipomaliza, kwa sababu kisheria hawakwambii kwamba umjibu mtu hapo hapo kwamba then sikutaki, inabidi umwambie okay fine, we are still doing other interviews, yeah, we'll inform you after, si ndio?
Yeah.
Tutakujulisha tukimaliza kuinterview wengine. Lakini alivyotoka chumba cha pale tukaanza yani mi nilicheka mpaka akasema huyu atakuwa sio mzima. Mi nilifikiria sio mzima kiakili, lakini kuna watu wengine maybe wanapenda katika ulimwengu wa leo kujulikana kwamba they are bad. Unajua, kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi wananijua, we piga waulize, labda anajitapa kwenye sifa ambayo ni mbaya.
Waulizie habari yangu, mtaa mzima wanajua.
Exactly. Umeona? Kuna mwingine anasema mimi hivi, lakini mwingine unaweza ukawa upigi kelele kusema wanakujua vipi, lakini wewe ukawa unafikiri unajulikana kama mtu mzuri, lakini kumbe wanajua ah, yule tapeli, yule yule mbea.
Umeona eh? Eh,
Yaani yule akija kukueleza kitu ujue utakachosema naye anakirudisha.
umeona?
Haya, yule mdokozi, yaani akija kwako, unajua kuna mtu
Lazima angalau unaona vitu kama hivyo. Sasa wewe ukisha, kwa mfano, unaweza kuwa labda unafanya kitu kwa siri. Kwa mfano kama una characteristics ya umbea, kwa hiyo wewe ni mbea, unafanya hivyo vitu, alafu sasa ukija ukijua kwamba watu wote wameshanijua mi mbea, unajua inakupa opportunity ya wewe kusema nini, ngoja nibadilike.
ya kuchange.
Mi nakumbuka nilivyoanzaga kazi mahali, kusema ukweli, mimi watu nikiwaambia sasa hivi, watu wanaonijua sasa hivi toka nimeokoka wanaweza wasiamini. Mimi zamani, jamani, mwenzenu kwaga siwezagi kuongea mbele zaidi ya watu mbele ya watu wawili watatu, yani maximum watatu wanne, na wao very good friends. Nakumbuka hata nilivyokuwa nasoma nani IFM, tulivyoanza mwaka unajua umetoka nimetoka sekondari, kuna wale rafiki zangu ndio nimewang'ang'ania wale rafiki zangu. Kwa wale watu wengine wanavyokuja kujiintroduce kwangu wanakuwa nakuwa kama nawapush away.
Mm.
Sasa palikuwa na mtu ni rafiki yangu mpaka leo sasa hivi akawaga, jamani, anasema mimi sikubali huyu dada huyu atakuwa tu rafiki yangu hapa. Basi anakuja ananisemesha, ananiuliza uliza maswali, mimi namkata chote namkata, kwa sababu I'm not his, yani si nani kwa karibu sana, nilikuwa sipendi sizoeleki kirahisi rahisi. Basi kwa hiyo nilivyoanzaga hiyo kazi nikawa hivyo hivyo wananiuliza kwamba oh, wewe na ni negativity yako ni nini? Nikawa nasema kwanza I'm very shy, huwa siwezi kuongea mbele za nani, mbele za watu wengi kwa pamoja.
Unajua kwa ananifanya nini? Lakini nikasema I'm working on it. He, kwenda kwenye nani nini inaitwa hii team meeting, manager anakuchagua ili kila team meeting uongee uzoee ile kadamnasi.
Yeah, uongee
Kwambia roho inavuta. Yaani nikimaliza hapo nashikilia hivi tumbo wakati naongea. Nikimaliza hapo naenda chooni. Watu hawezi kuamini.
kwa wasiwasi.
Lakini nakumbuka nilivyookoka. Unakumbuka eh? Kuna wakati tuliomba wakati wa birthday yangu, nafikisha wakati nafikisha miaka 40. Joy huyu huyu Joy akaniambia, hebu nenda nani bwana kaandike vitu unavyotaka Mungu akufanyie. Nikaenda nikaandika vitu vyangu, tukaja tukaomba, na alikuwa siku hiyo anatiririka. Unajua Roho Mtakatifu alimshukia. Joy, ukitaka kujua Roho Mtakatifu amemshukia, anaomba Kiingereza.
Wakati kikawaida Kiingereza kipandi.
Kiingereza sio kwamba akipandi, yani ukiwa kanisani mtu lazima uongee Kiingereza kwa sababu kule ni watu wengine. Akitupaga mimi na wewe tunaomba tu Kiswahili, umenielewa? Yani what I'm trying to say, sio kwamba Kiingereza hakipandi, yani kuna kuwa hamna, kwa sababu tunaomba Kiswahili, tunaomba Kiswahili, ehe.
Kiswahili.
Lakini sasa inapokuwa the issue imefika kwenyewe Kiingereza bwana kiliflow, alafu no grammar fault wala nini, yani proper.
Hapo ujue anaomba Roho Mtakatifu hapo, sio Joy.
Anyway, yaani hapo ujue ni roho kashuka, ndio kunena kwa lugha. Watu wanasema, unajua mara nyingi watu wanafikia kunena kwa lugha ni kule kunena kwa lugha ya mbinguni. Unakumbuka kwenye kitabu cha Acts wanasema wakati wale walikuwa wanaomba, kuna wengine walisikika wanaomba kwa lugha za watu wa mataifa mengine. Yaani kuna watu walikuwa wanaomba Kiarabu wakati hawajui Kiarabu, walikuwa wanaomba Kigiriki hawajui Kigiriki.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa unaomba Kiingereza ndio unakijua, lakini kinaenda kinanyooshwa.
Yeah.
Eh? Anyway, akaomba. Nilivyoenda kulala ndio nikaota hiyo deliverance kwamba nimekuwa delivered kutoka kwenye mambo yangu ya kuwa na aibu, kujifanya fanya kuwa hivi. Yaani mimi zamani mume wangu alikuwa tukienda mahali anasema ngojeni nani mama Kena anataka kuongea. Na mkanyaga huku tu tu. Clear. Mwisho ananionea huruma, anasema okay basi ngoja nitaongea kwa niaba yake.
Okay.
Endelea.
Hivi unajua hata in detail nafikiri hivi Yesu alikuwa anataka ajue hawa wanamjua ni nani, kwa sababu kipindi hicho alikuwa bado hajafa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo nafikiri alikuwa anataka ajue kwamba okay, do they know exactly mimi ni nani, kwa sababu wengine walikuwa hawajui na wengine walikuwa wanafikiria tu mtoto wa seremala, wengine wanajua walivyokuwa wanawaza.
Who I am. Ehe.
Lakini tukirudi kwenye mada yetu, kwa sisi kama sisi, kwa kusema ukweli, ni vizuri sana kwa watu kujua wewe ni mtu wa karakta gani au ni mtu gani au wakakuhitaji, kwa sababu ina make life easy, na ukijua kwamba wanajua kwamba okay, kuna mmoja mimi niliuliza familia yake akasema, yule dada yenu namuonaga mkimya, wakaniambia sio mkimya, kiburi hicho.
No, kuna mtu kaniambia, alikuja pasta kanisani juzi, alikuwa anafundisha kuhusu nani, alimuita kijana kanisani akamwambia come here.
Unaelewa?
Mtu akaonekana na yuko shy, akamwambia let me tell you that shyness is not of God and I will deliver you from that. Akasema shyness ni borderline ya pride and shyness.
Ya pride.
Ehe, akasema ukimwona mtu ni shy, ni nani, ni character ambayo ni shetani, alafu shetani saa ingine anaweza kukuingilia kukufanya uwe shy ili usitimize kusudi la Mungu. Hebu fikiria kama mimi sasa hivi ningekuwa niko ina maana hata ushuhuda wangu nisingeweza kuutoa.
Usingeweza
Umeona?
na material ambayo unatufundisha siku hizi. Umeona? Yeah. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, tumuombe Mungu ili aweze kukuinulia watu waweze kuwa clear kukwambia, kwa sababu mara nyingine kweli hatujijui. Unajua, mimi kwa kusema ukweli ninajua uzuri ni kwamba ndugu zetu, yani ndugu zangu, yani sisi katika tumbo letu tunaweza tukasema hatufichanagi, yeah?
Yeah. Mm.
Yaani kuna kitu mtu anaweza akakisema kama kilivyo, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Mi wanajuaga kabisa, sijui ndo niitwe polisi, sijui niitwe nani, lakini wanajuaga kwamba mimi kama kuna something bad sijui kusema nisiseme, nitasema. Yaani kuna yale mambo unajua ambayo unaweza ukaona mtu mwingine akaona aibu kwamba yani kusema hiki kitu ni aibu, eh? Au nini, lakini kama mi najua kwamba nakisema kwa ajili ya kwamba kitanisaidia, I don't have anything called shy or ule uoga wa kusema nisiseme.
Wala, tunasemaga sisi kwetu huwa wanasemagaje, yule hana hata mshipa wa aibu.
Lakini nikaja nikakuta sasa kwamba kuna vitu vingine ambavyo watanipa vingi vizuri, lakini negative part itakuja kwamba Joy awe anacheka hivi hivi, awe anaongea hivi hivi, asikikasirika, eh?
Yeah. Ehe.
Unaona, nafikiri kwenye birthday yangu ya miaka Hamsini ulimsikia mdogo wangu alivyokuwa anajaribu.
Yeah. Lakini si unaona baada ya kujua hiyo how you have worked on it au Mungu alivyokusaidia ku work on that isiwe negative, kwa sababu saa nyingine unaweza ukamkuta mtu kwa mfano mimi mme wangu huwa anapenda kusema anasemaga mwenyewe, mimi nilivyomkuta, mimi nasema ukweli, nasema kama ilivyo.
Yeah, but
Yaani kama wewe utasubiri nianze kukwambia, yaani kwa mfano umevaa nguo hivi, umwambie nguo imenipendeza, atakwambia hiyo wala. Unajua wanaume wengi wanaogopaga kusema hivyo ili usije ukanani, anakuambia nguo gani hiyo? Embo angalia hapo si. Sasa nikawa namwambieje, listen, it's good kwamba wewe you can tell somebody, kama mimi I can take it, mi nakujua, lakini watu wengine ukisema au ukaniambia mimi mbele za watu, kuna mtu ataona kwamba huyu mtu yuko rude, huyu si.
Umeniaibisha.
Lakini point nyingine ni kwamba if you are a straightforward person, be careful, kwa sababu shetani anaweza kukuingiza kwenye mtego ukawa unaongea kitu bila upendo. Kweli wewe ni straightforward person, lakini wakati unaongea
Exactly. Yani every truth, that's what I've learned. Yeah. Hiyo ndio na learn na bado namwambia Mungu anisaidie, lakini nafikiri Mungu amenikunja sana kwa sababu kuna vitu vingi hata mimi mwenyewe naweza nikajihisi kama siku hizi naenda kwenye upole wakati sio.
Yeah.
Yani yani kuna vitu ambavyo nilikuja
Yes. No, no, wewe umekuwa na hekima. Yaani mtu akiwa na character kama ya kwako ya kusema kama ilivyo, amwombe Mungu ampe hekima ya kudeliver ujumbe ule ule, kwa sababu ujumbe unaweza kuwa ni ule ule in a nice way, usimuumize mtu, kwa sababu it makes.
ule ule in a nice way. Yeah.
Alafu ngoja nikwambie, ukimwambia mtu ukweli bila upendo, bila hekima, kinachofanyika yule mtu anakuwa na defensive mechanism.
Anakuchukia kwanza.
No, anakuwa na defensive, yani ili kujidefend inabidi akuchukie au aseme
Yeah. Na akisha kuchukia it means ata take long kukuanda. Hata ukiwa unamwambia kitu kingine ambacho cha maana anaweza fake.
hata ule ujumbe hata uelewa, atasema umeni hata uaccept, yeah.
Yeah, kwa sababu ameshaweka kwamba huyu namjua tu atanibalasa, umeelewa?
Mm. Mm-hmm. Mm.
Lakini mara nyingine is good, unaona kwamba kwa mimi at least nimejua hiyo na nime calm down a bit, although ninakuwa najua kwamba kuna vitu vingine kwamba hatuwezi kuchange kwa nguvu zetu.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo kuna vingine ambavyo kweli naambia Mungu, Mungu kwenye hiki no, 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 zege ilali, this one I have to speak up, to talk, lakini nipe hekima, how do I say it?
Yes, nisaidie. Mm. Mm.
Umeelewa?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo na Mungu anafanya. Kwa hiyo tujiangalie, unakuta hata makanisani siku hizi au unakuta watu ambao wanasema wanampenda Mungu, eh?
Mm. Nakwambia mimi ndivyo nilivyo.
Ukimwambia, ukikuta, ukimkuta, ukiangalia yeye na kile ambacho anajulikana kwa jina lile, kwanza anakwambia sijali, wanaotaka kusema waseme.
Mm. Yeah.
Lakini kwa kusema ukweli, kama kweli tunampenda Mungu, lazima tufike sehemu kuna vitu vingine tuvidrop, na kwa sababu kwenye vitu vingine tukisha vidrop, unakuwa kama umefungua njia, unaona, kiasi kwamba mimi nasema watu wengi wengi walikuwa wanafikiriaga kwamba okay, sijui mi hata sijui tulikuwa tunaoneleka hata kwenye kategori gani.
To be drop. Mm. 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 Mm.
I wish I could, I know, ningejua, kwa sababu wengi kwa kweli nilipofanya kazi, sio kama najisifu, yeah, I know kuna watu ambao watasikia, kuna watu ambao wanafuatilia wanasema, "Joy, tuambie what is the meaning of this," au wanachukua maneno na unajua siku hizi kuna Google Translation translator, eh?
Mm.
Kwa hiyo anaweza akachukua neno akaweka.
Mm.
Kuna wengine wananiambia nini naweza, yani nini tumeongea.
Mm.
Lakini kwa mfano nilivyotoka kazini,
Mm. Mm.
Nilivyokuwa kazini kwenye kazi nyingine ambayo nilitoka, watu mpaka leo wananipigia kuniambia tunakumisi, hatuna mtu mwingine kama wewe, you are the best leader, da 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 da.
Mm.
Lakini ukiwauliza wanakwambia kwamba wanajua kwamba ilikuwa ikifika sehemu kwamba nikisema kwamba I don't want this, wanajua I don't want that, lakini in a nice way, na wao ndio wamenisaidia sana kujifunza, kwa sababu wakawa wanasema unajua, yani hata ukiwa hutaki kitu, Joy akikwambia hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikalearn kwamba ni vizuri kujua kuwa na jina jema.
Mm.
Unajua kuna mstari mmoja sielewi unatoka wapi, lakini unasema jina jema ni kama something something.
Mm. Mm.
Hebu wakati unaongea labda nitautafuta. Kuna
Lakini vile vile Joy, hapo wakati tunaongea, unajua nimekumbuka nini, kuna kingine ambacho tunaweza vile vile tukakinanii. Kwa mfano kama sisi wa Tanzania watu wengi tuseme hiyo ni kawaida, yani kama labda kuwaweka watu wa mataifa mbalimbali katika boksi fulani. Kwa mfano kama wa Nigeria hata kama Mnigeria anatusikia na Google Translator, hata wenyewe wanajuaga.
mm,
Mi rafiki zangu wa Nigeria huwa anakuambia kwamba bwana, sisi tunajua watu wote wanatuona sisi matapeli, sijui nini na nini. Watanzania watu wengi wanatuonaga kama tumezubaazubaa, Umenielewa? Yaani sio kuzubaazubaa kivipi, we don't speak our mind kama walivyo wa Nigeria.
Mm. Nimepata huo mstari, Rebeka.
Ehe.
Kwanza kuna methali tu ya Kiswahili ambayo inasema jina jema hung'aa gizani, eh? Sijui kama ulishaisikia.
Mm,
Lakini maajabu kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 2 mstari wa kwanza unasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Unaona?
mm, mm,
Na neema kuliko fedha na dhahabu. Hebu niambie, heri kuchagua jina jema.
mm, mm,
Kwa hiyo kumbe haya majina tunayoyaongelea leo ni you choose yourself.
mm, mhm.
Umeona? Kwa hiyo Mithali ya
Yaani unaweza ukabadilika, na ndio maana unamkuta kama yule nani yule alikuwaga jina lake linaitwa Uchungu kwenye Biblia, akaomba, eh?
Mara mm.
No, no, mara ni kisima, ehe, akaomba akasema, e Mungu naomba unibadili, ndani, akaitwa Blessed, si ndio?
Jabez
Kwa sababu saa nyingine ndio hivi. Mi nakumbuka hata zamani tulikuwa niliwahi kukaa jirani na msichana alikuwa anaitwa Majuto. Jamani, yule msichana, hapa tunatoka nje ya topic, lakini point ni ile ile kwamba hata jina unalolibeba huyo msichana alikuwa ya, kwa sababu watu wanaweza kukuita yule yule kiburi au yule maringo, yule ana roho mbaya.
ni majina, ni hata jina unalobeba, ni kweli,
Hilo ni jina, umeona eh?
ni majina, yeah.
Ambalo ni jina unatakiwa ulibadilishe. Kwa hiyo yule alikuwa anaitwa Majuto, ndio jina lake.
Mm.
Jamani, yule mtoto alikuwaga kila siku, jamani, mimi najuta, mi najuta, mpaka alikujaga alifariki, alivyomaliza tu form 4 alifariki na ilikuwa jamani, kila siku mi najuta, yani mamangu akasema jamani, majina.
Mm. Mm.
Lakini kweli majina ndio hivyo hivyo, mtu hata akikuita sei, kuna watu ndio maana wengine labda akiokoka anakwambia mimi zamani kule mtaani nilikokuwa nakaa nilikuwa naitwa mimi kibaka, umeona? Lakini hilo jina katika wokovu wake sasa inabidi approve sisi yeye sio kibaka, inabidi a work on it.
Mm. Yeah.
Yeah.
Kabisa. Na kikubwa ni kwamba Rebeka, haya majina tukiachana na majina ambayo wazazi wanaita watoto au mtu anamuita mtu, yeah?
Mm. Yeah. Mm.
Kuna wengine siku hizi sijui ni misemo ya kibongo ya Kitanzania au ya Kiafrika, tuseme ya Tanzania, mtu unasikia anasema "Ah, yule msichana yule kicheche," eh?
Mm. Mm. Ehe.
Sasa unashangaa kicheche, kicheche maanake nini?
Mm. Mm.
Lakini maana inakuwa ndio mbaya, na unakuja kukuta kwa vile unaitwa kicheche na hujui wewe, unaweza usijue kama unaitwa kicheche au unaitwa jina gani, lakini lile jina baya ambalo unaitwa behind, ambalo wewe hujui, linaweza likakuharibia mambo, linaweza likakupa effect mbaya, lika affect maisha yako kwa sababu watu wanakuita.
Yeah. Ehe. Ehe. Eh, katika maisha yao. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana Yesu naye alikuwa ametaka kujua wanamuitaje, wanamjua vipi, kwa jina lipi?
Wanamhitaji. Mm. Wanakujua vipi?
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hebu na sisi tumwombe Mungu atusaidie haya majina ambayo naitwa huyu mzee wa kupiga huyu.
Atusaidie. Eh.
Yaani kuna mwingine anakuambia tu kwamba huyo ukikutana naye umepigwa, eh, kwamba haondoki bila kukunini, eh.
Mzee wa kupiga bila kupiga. Eh.
Kwa hiyo hebu tujitahidi, Tujitahidi sana majina yetu yawe mema, kwa sababu kama methali inavyosema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi.
Mm. Yawe mema. Hebu angalia ya la Yesu. Mm?
Ina maana ukiwa na jina jema bwana, litakufikisha kuzuri,
Linakufikisha mbali, eh.
linakufikisha mbali. Na ndio tukirudi kwenye haya majina yetu ya kawaida, ndio maana mara nyingine nasema napenda sana.
Sana.
Nilikuwa na mdogo wangu mimi, sio kama nilikuwa yupo, natumia Nili kwa sababu alilikataa hilo jina.
Mm.
Nina mdogo wangu ambaye alikuwa anaitwa Shida,
Mm.
tena amekuwa wote tuna shida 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 shida. Alipopata akili akaona kwa nini naitwa Shida mimi, akakataa akasema, yani kaambia kila mtu mpaka mama, sitaki kuitwa Shida, mimi naitwa Joyce.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Kabadilisha na jina.
Ya, alikuwa ni jina lake, lakini jina lilikuwa limestick.
Mm. Ya ndo nasema analipiga marufuku hilo jina ambalo linaleta shida.
Eh, yani alilipiga kwa herufi zote, nakwambia ni mpaka kama limekufa, hakuna hata mtu ambaye anaweza akakumbuka kuliita hilo jina. Na baada ya kulikataa jina, hana shida, hana shida kabisa.
Mi nakumbuka kuna na rafiki yangu yeye aliandika kikaratasi, sema yeye jina lake alikuwa Baya, anasema alivyozaliwa, yani mama yake alikuwa ameamka asubuhi, amekaa hivi kwenye kitanda, anajinyoosha hivi, pia kitoto kimetoka.
He have very good life.
Kwa hiyo mama akasema, ah, mtoto ana bahati, kwa hiyo akamwita mtoto ana bahati. Sasa kwa watu wakawa wamezoea kumwita Bahati, Bahati akawa halipendi hilo jina, anasema siku akaandika kikaratasi, naomba kuanzia leo ili jina life. Akamtupia kama mimi nilivyotuma kikaratasi changu.
Kwa alimtumia mamake.
Alituma kwa mama yake, basi jina likafa kuanzia hiyo. Lakini point ni hiyo, sema uzuri, mimi nikwambie, mimi mme wangu alinifundisha kitu kimoja, Akawa ananiambia hivi, kwa mfano nikiwa nalalamika nasema, mimi bwana, watu wengine nani, kuna mtu kaniambia eti mimi ni hivi ni hivi, sitaki kusema sasa sifa zangu. Anyway, hiyo mojawapo ya sifa ambayo nimeweka on it haipo sasa hivi. Watu wanasema hivi na hivi kazini, akaniambiaje? Kwani na sasa unachotakiwa kufanya ukae chini ujiulize, kwa nini watu wanasema hivyo eh? Kuna kitu gani ambacho unakifanya ili kwamba uweze kunani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo inaitwa reflection, na kweli ikanisaidia kwamba maana watu wengine wanasema yani ukikutana na wewe mara ya kwanza, hiyo ambayo nimeizungumzia mwanzoni kwamba it's hard to get to know me easily kwa mara ya kwanza, yani inakuwa kama na withhold.
Sasa Kinyume na mimi sasa.
Eh. Kwa sasa mtu mwingine anasema yule dada anajidai, yule dada anaringa, yule dada hivi, lakini akija kunijua mimi ndo anaanza kusema yani nilivyokuwa nakujua, au kama wengine umewaona kwenye group wanaposema
Wengi tu hata mimi nilishasikia, kwa vile watu walikuwa wanajua wewe ni rafiki yangu, mwanzo wengi walikuwa hawakuelewi.
umeona eh? Yeah.
Kwa hiyo uzuri, wengi walivyokuelewa wanakuja wananiambia, ah, yani nilikuwa nafikiria Rebeka hivi, kumbe Rebeka hivi.
Ehe. Mm. Ehe.
Kwa hiyo ni kweli, na mara nyingine ni vizuri ukijua, kwa sababu usipojua huwezi kuwork on it.
Ehe. Ukijua unajua kwamba nikikutana na mtu for mm-hmm. Mm.
Umeelewa? Na ndio maana nasema mtu mwingine hataki hata kujua, akijua anaona kama ametukanwa.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini ni vizuri kila mmoja, kama inawezekana, kujaribu kutafuta watu wachache ambao unafikiria uko karibu nao, kuwauliza hivi, mimi mnanielewaje au naitwaje huko mjini au huko mtaani au hapo kijijini?
Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Hapo majibu utakayopata aidha yatakufanya ujitunze, ubadilike, uamue kuchagua jina jema.
Kabisa. Ehe. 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 Na mimi unajua katika kitu hivyo hivyo nikirudi kule nilikokuwa nasema kwamba kama sisi wa Tanzania huku nje ya nchi watu huwa wanakuona nini hivi, yani yule yuko laid back, wanasemaga you are very laid back you people, every Tanzanian I meet.
Unaambiwa you get. Mm,
Sasa hiyo ina maana ukienda mahali usipoangalia watu watakukanyaga kichwani, umeona eh?
mm,
Kwa sababu kila mtu anajua yule Mtanzania anaweza ukimwambia tu hivi fanya hivi anafanya, fanya hivi anafanya. You don't put zile boundary kwamba no. Kama kwa mfano mi nilivyofika hapa nilikuwaga nashangaga eti mtu ikiwa nani wakati wa dina yake, dina ndio lunch huku samani dina ndio lunch, mtu anakwambia I'm on my dinner, hata pini idondoke hawezi kuiokota ya kazini.
mm, mm.
Sasa sisi tuko tu niko dina lakini ngoja kama kuna simu ya kazini ngoja niijibu. Mwisho ukaona kwamba watu wana take you for granted kwamba hata ikiwa dina yako you can still work. No, sasa hivi no.
Laki, no, mimi kabla ya kusema tu kwamba I can't do that, uzuri ni kwamba I told them kwamba nyie mkiwa kwenye break time yenu, hata simu ilie unaisikia inalia, you don't pick it.
Kama
Yeah? Lakini kwa nini unataka mtu mwingine
Ehe,
akiwa kwenye break yake apike? Kikubwa ni kwamba ni vizuri kuwa fair. Kwa hiyo hapo tunakwenda kwingine, lakini tukirudi kwenye topic yetu, hebu muulize Mungu kwamba akuwekee watu ambao watakwambia wewe ni nani, yeah?
yeah, yeah. Na wawe
Au watakupa majina gani ambayo wanakujua nayo, eh?
yes. Na usiwe mtu wa kuna, usiwe sensitive.
Kwa sababu mara nyingine unaweza
Sasa unajua saa nyingine kinachotufanya watu wasituambie kwa sababu anaogopa wewe uko very sensitive.
ndo hautapona, ndo hautapona, kwa sababu ndo maana unaambiwa ukweli unauma, ndio, lakini ukweli unakutengeneza.
Exactly. Exactly. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Umeona? Kwa hiyo kama mimi
Mm. Alafu vile vile Joy, hapo tumekumbuka na hii ishu ya kuwa sensitive nayo, mi naonaga shetani nayo anawatumiaga watu. Kuna watu wako so sensitive kwamba you cannot joke, you cannot tell them the truth.
hamna mtu ambaye ni
Sasa we mtu wa namna gani namna hiyo? Kitu kidogo anaumia.
Ukikuta mtu yuko hivyo Rebeka, ngoja nikwambie, nikufundishe kitu.
Mm?
Ukikuta mtu yuko very sensitive, huwa mara nyingi ana uchungu moyoni already.
Yeah.
Inaweza ikawa sio uchungu kwa ajili yako, lakini anaweza akawa na issue inamsumbua, yeah?
Mm. Basi ndio amwombe Mungu amponye.
Kwa hiyo ni mpaka ni mpaka apone.
Ndio hivyo sasa tunazungumza na watu ambao mko sensitive. Mm.
Kwa hiyo mtu kama huyo, hata ambaye anaweza akajikuta yuko super sensitive, naye badala ya kunini, anaweza akakuta sasa ana move kwenye side nyingine.
Mm. Yeah.
Mimi sio psychologist wala sio daktari wala nini, lakini at least I've seen, yeah, katika observation yangu nimeona.
Sio psychologist. Yeah. Katika observation yako. Mm.
Kwa hiyo unakuja kumkuta mtu anaweza hata mara nyingine akakujibu vibaya au akazira kitu au akafanya nini, sio kwa sababu ya nini, kwa kitu kidogo, lakini hapo ujue ana mambo mengine sasa amejumlisha, ile ya kwako imekuja tu ku plus plus, yani imeongezea Imedecorate.
Mm. Akalia, akakuchukia. Mm. Uchungu wake.
Ehe. Kwa hiyo sasa kwa vile ndio ya mwisho anaweza nayo kajumlishwa huko, lakini normally watu wa hivyo wanahitaji tu nini?
Neema.
Neema ya Mungu na kutibiwa, na labda tukimpata mtu ambaye anaweza kuja kuongelea stress as a subject, stress yenyewe, mtu anaweza akajua kwamba okay, maybe hapa ni kwa vile nimekuwa stress.
Yeah. Mtu huyu ana stress zake.
Yeah, kwa sababu hata sisi tunajijua kwamba kuna vitu vingine unaweza kukuta kama mara nyingine kitu hakiendi vizuri. Mimi namshukuru Mungu amenikomboa. Kulikuwa kuna vitu vichache sana ambavyo vilikuwa vinaweza kunipa stress. Yaani imagine mimi nilikuwa nisemeje, labda niseme nilikuwa nikikuta friji yangu imekuwa empty, ndio sijui ujue napenda kula,
Sio imepungua wala sio empty.
yaani imepungua kabla haijaisha, yaani nakuwa stressed. Na hapo sio kwamba labda sina hela, ninaweza nikawa na hela, lakini kitu kilichokuwa kinaonyesha kwamba vitu vimeisha, you need to do, yani ilikuwa ni kama shetani anataka kutumia friji kunipa mawazo. Unajua, nikaamua kumkomesha. Nikasema sasa, kwa sababu na friji mbili, nikasema sasa friji ya kwanza ambao wanapenda kufungua haraka haraka, hiyo mbona nitaijaza maji?
Naweka maji.
Nikijaza maji ya Costco huko, nikifungua sina stress. Umeona? Lakini kuna vitu vidogo ambavyo vingine shetani anapata njia ya kumtorment mtu.
Unaweza kuvifanyia kazi.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ukijijua na ukijua kwamba kitu gani kinakuwa tunasema kina zile triggers, unamwomba Mungu akusaidie.
Zina trigger.
Kwa hiyo kikubwa jamani, kila mmoja tafuta aidha ni marafiki ambao hautagombana nao in the end, kwa sababu
Hata wazazi, mi nakumbuka mamangu alikuwaga ananisema kitu kimoja, anasema mimi na mimi nilivyokuwa mdogo shida yangu ilikuwa moja, yaani kitu serious naweza nikacheka, alafu kitu cha muhimu, yani kitu cha kijinga nikalia, yani iko ndo kikaniliza kikanikosesha raha. Mama siku akaniambia hivi, wewe mwanangu,
hmm, labda
mpaka mimi wakati nilikuwa na mama ananiambia eti nilivyokuwa mdogo sana alianzaga kupata wasiwasi, huyu mtoto wangu ni mtoto wa namna gani? Yaani naweza nikachora picha haieleweki, alafu nikamuonyesha mtu, yaani haijulikani huyu ni mtu, hii ni nyumba, hii ni gari. Alafu mama ananiuliza hii ni gari, nyumba, naanza kulia
Na ukataka iappreciate. Anyway, kikubwa Mungu atusaidie.
kwamba eh,
Ni vizuri kujijua watu wanakusemaje, na ili hata ukijua watu wanakusemaje, ni rahisi kufuta majina mabaya ambayo umeshawekewa, kwa sababu tatizo hatumwombi Mungu.
eh, kabisa majina mabaya.
Kuna maombi mengine ambayo tuna take too long kukumbuka kuyaomba.
Yes,
Maombi kwamba maneno yote au majina yote ninayoitwa na watu ninayafuta kwa jina la Yesu.
Mungu ayafute. Na Mungu nisaidie, nisaidie, yani ni
Watu hawakumbuki. Ehe, watu hawakumbuki. Kwa hiyo ni kuyafuta na kumwomba Mungu akusaidie uishi tofauti. Unajua kuna mwingine mtu ana nini, wanasema ah, yani huyu alikuwaga, acha watumie past tense kwamba ulikuwa hivi lakini umebadilika, na ninajua kabisa kwamba
Yes. Na sasa hivi unajua hapo umenikumbusha nini? Umenikumbusha yule ambaye alikuwa kipofu, akasema nilikuwa kipofu sasa ninaona.
Sasa naona.
Unajua hiyo yani huwa inanitiaga moyo. I don't know kama how many people huwa mstari huwa wanaupenda kama navyopenda mimi, kwa sababu inaonyesha kwamba kila mtu ana past. What are you doing about your past? You can change your past.
Yeah, exactly.
Umeona eh?
Mungu awabariki sana.
Sana sana sana.
Ni vizuri kujijua wewe ni nani, na kama unajua kwamba unaitwa majina mazuri au una vitu vizuri ambavyo vinasifiwa, pia muombe Mungu aendelee kuviweka na kuvibariki na kukuongezea vingine zaidi, ili iweze kuwa baraka kwako mwenyewe na kwa watu wengine, na Mungu awabariki.
Amen, amen. Msisahau basi kushare na watu wengine, kusubscribe kwa wale ambao bado hawajasubscribe, kulike na kucomment. Tunapenda comment zenu kwa sababu ndizo zinatufanya na sisi tubadilike, pale pabaya tunarekebishika. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Amen.
Amen.
Amen.